Maafisa wa uchunguzi wa jinai katika kaunti ya Kericho wanaendelea kumtafuta mshukiwa mkuu wa uuzaji wa pombe haramu siku chache baada ya watu wawili kufariki katika hali tatanishi. Mtu huyo anatafutwa kufuatia kisa hicho ambapo miongoni mwa waliouawa ni mwanafunzi wa darasa la 8, huku pia machifu watatu wa eneo hilo la Belgut wakiwekwa kwenye darubini. Wawili waliofariki walikuwa wakifanya kibarua cha kutengeza pombe haramu. Haya yamejiri huku wakuu wa usalama wakikutana kujadili mbinu za kukabiliana na pombe haramu katika eneo hilo.
Lakini nataka kuambia hiyo yote imefanyika, tutashughulikia. Kama ni machifu amefanya maneno yenye sio kwa laini mzuri, sisi tutashughulikia. Discipline sisi tutawapea.
For the first time, wacha nimeambia Natembeya, hii kitu unatufanyia Kericho, Mungu akubariki. Do not deal with anything else, Natembeya. We want your business between now and the next 2 years. Fukuza maneno ya pombe katika hii county. Tunataka hii jamii, tuko na mvua, tuko na rutuba ya kutosha ambayo inaweza tupea mimea sawa sawa. Tuko na majani chai, tunataka kukuza ng'ombe ili tupate mazao, watoto wetu wasome.